Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. That is my number, Debra Nyanchoka. So I always give out my number kwa sababu najua scammers wamejaa, wanajiita Lucky Mum everywhere. So that is the reason why napeana namba yangu nikianza show to protect my fans from scammers. You might be having a challenge na unashindwa nitapataje Lucky Mum. Already I've shared my number is 0727846930. Unakuja kwa inbox yangu unanielezea ile mahitaji uko nayo, maybe nitaweza ama sitaweza, but that is the only way you can reach out to me. I only have one number na hiyo ndio inatumika kila mahali popote, platforms zote, TikTok, Facebook, mahali popote pale. This is the only number I use. So mtu asikwambie oh, mi nafanya na Lucky Mum, niko kwa store ingine because huwa nauzanga mchele na scammers wamekuja, mimi ni ndio ninakaa kwa store. Hapana, kila kitu inatoka kwa store inapitia kwa namba yangu, so I want to try my best. So guys, nimekuja hapa kwa sababu ya story ambayo nimepewa na rafiki yangu na akaniambia, "Lucky Mum, tafadhali you can share this, jaribu kushare, unaweza kusaidia mtu." So nataka kusalimia wale team strong wenye wako Gulf. Wale mashosho kama Lucky Mum wako Gulf wanafanya kazi, wanatafutia watoto. Habari zenyu, mko aje? So iko hivi, ninajua most of the people wenye wako Saudi Arabia sana sana, wengi wao maybe ni wale mtu wako ni single mother. Kuna wengine wameolewa pia wako pale, lakini percentage kubwa ni ya wale watu wenye maisha iliwachapa proper vile ilikuwa imechapa Lucky Mum, wakaenda kutafuta green pasture wabadilishe maisha ya familia yao. So this is my friend ameniambia tu, "Lucky Mum, mi nilikuwa nakaa vizuri, niko na watoto wawili, lakini tulikosana na mzee wangu, so mimi nikatoka nikapeleka watoto wangu nyumbani. So vile nilipeleka watoto wangu nyumbani, nikaanza kung'ang'ana, nikapata hii chance ya kuenda Saudi Arabia." By the way, ukiona bibi yako ako na passport, siku hizi passport ndio kuongea. Mwari wa Ngigi Lucy anasema greetings mom, hi. So akapata hiyo passport akasafiri akaenda Saudi Arabia. Nataka niambie tu watu, I think this one is going to open watu akili, itafungua mtu mmoja ama wawili akili. So akaenda Saudi Arabia one month, second month akaanza kupost TikTok. Doreen sana anasema God bless you for good work. Thank you. Amen. Aha, Sharon anasema thank you for update mom. You are welcome. Kwanza I want to remind you guys, Facebook wamenipatia stars. Kuna watu wanaulizanga like mom, tunaweza kusupport aje? Facebook imeleta stars because wanaona ile kazi inafanya ni mzuri. You can send me a star. Star moja, mbili. At least you appreciate my work if you love it. So sasa akaanza kupost TikTok. Unajua ukienda Saudi Arabia ukikaa miezi 3 hivi unakula hiyo kuku sawa sawa. Unaanza at least ngozi yako inaanza kukua nyororo, maisha inaanza kukua maisha soft tu. It is for a short while. Kuna watu wengine wamezoea kuku hawataki kurudi nyumbani. So ule jamaa akamuona guy akasema huyu tuseme tu tumuite tu Lucky Mum. Huyu ni Lucky Mum ameanza kung'ara hivi. So akaanza kumtafuta. By the way, msichana alikuwa ananiambia alikuwa anapigwa proper. I'm so happy because now people are trusting me with their stories. Like mtu ananiambia like mom, mimi naweza kosa kukuja kusema lakini unaweza ongea on my behalf. Rangers B anasema much love mom, thank you. Damal Simia anasema good work my sister. Nyandika Nelson anasema from Nyamaiya South Mugirango like mom, I know Montomu ya. He's saying I'm a good person in Kisii language. Thank you. Maureen Wesa anasema good job. Miriam Akwa anasema mambo mresh, God bless you for the good work. Nyanchira Bernadette has already sent the stars. You Guza hiyo star hapo hivyo. Unitumie star, hata mimi ni smile. I have a reason to smile nikiona hiyo star. So jamaa akaanza kumwambia, unajua like mom, I am sorry. Tunaweza rudiana. Mimi naweza endea watoto, niende niwalee, mimi niko ready kuwachunga. Ninacheka kwa sababu sasa hiyo inanikalia funny. Ninacheka kwa sababu inanikalia funny. By the way, mtu anaweza kukutandika lakini kuna siku utakuwa wa maana. So, I'm the victim of the same. Mogaka Danvers anasema I'm the victim of the same but we went to court tukamalizania huko. Now I have my kids na msichana wa wenyewe akae na wazazi wake. Congratulations for standing with your kids as a father. Ruth Line anasema may Jah bless you always for work usually do. Thank you. Watu hutoa nguvu wapi ya kuachia wanaume watoto wake? Evelyn Francis, naona unataka kunitumia stars. Mtu unaguza kwa hiyo star inakupea direction. I think you have to buy the star. Ndio unatuma. Angela anasema tunakulomba tovu kia baba. You are a woman of substance pamoja hadi tamati. Nancy Magoma, thank you. Gentrix anasema hello mom following. Maureen anasema hata wangu ananimisi siku hizi lakini nijikute narudia gaidi mimi. Juu nishakuwa gaidi kivyangu. Hii story nilisema naikuja hapa hivi tuongee because people are coming up with stories. I know people are going to trust me with their stories and I feel so good because lazima tufunzane. So jamaa sasa akaongea akasema, unajua like mom, mimi napenda huyu jamaa hata kama alikuwa ananipiga mimi napenda nampenda. Nikasema acha apewe watoto aende na wao. Akapewa watoto akaenda na wao. Gaidi alikuwa ameoa. Ninajua kuna Team Strong ako pale anajikazanga, oh mzee wangu ni mzuri na nitamtumia mimi ni hata nibaki bure. Namtumia hii 30K yote, namtumia hii 32K yote. That is what that lady has been doing for the last 8 months. Ule jamaa alienda akaoa. So akamwambia kitu utafanya, mimi sitachukua pikipiki ya loan, utaninunulia pikipiki ndio at least niweze kulea watoto. Ule msichana akamwambia afadhali tu uchukue ya loan tuwe tunalipalipa. Juu siwezi kupea hiyo pesa yote mara moja, sitapata na watoto wanafaa kukula. Sasa hiki kigaidi kilishaoa. Unajua watoto wadogo, kwa sababu ule msichana wake ni 7 years. Na kila time akitaka kuongea na wao na watoto wake, kama huyo mzee ako kwa nyumba anamwambia yuko karibu, hayuko karibu. Leslie anasema hey, thanks for your encouragement always, we love you so much. Thank you. Ni mama ke ni anasema hi like mom, hi. You know most of the time mimi nakujanga kupia. So najua watu wanangoja story wanasema nina waste time, lakini wao wanawapeanga linki waone vitu zenye watu wanapitia Gulf meanwhile kama uko na mbio. But hapa lazima nisome na niongee na watu wa The Lucky Mum family. I am Mom Debra. Are you live now? Now I'm watching you from Sameta area Ogembo. Charles Juma, niko live. Saa hii, saa hii, saa hii. Saa hizi niko live. So, sasa kale kamsichana ka 7 years alichukua namba ya mama yake akapiga. Akamwambia mama, tuko hadi tuko na auntie. Auntie ndiye anatupikia. Auntie ABCD, auntie ABCD. Sasa ule msichana alichukua akamuuliza auntie anaitwa aje, akamwambia na akatuma picha zenye wamepiwa piwa na watoto. Ninacheka kwa sababu watu wameogopa kutumia akili. That is why ninacheka. Hakuna kitu fani hapa nafaa kuchekea. It is because watu wameogopa kutumia akili. Huyo madam anang'ara. Anang'ara. We love you like mama. May God protect you so that you fight for the weak people working. I'm a proud. God bless you. Thank you. Hi Mama Rod anasema tuned from Jeddah. Karibu sana Mili. Ifla Mkema anasema God bless you forever wherever you are. Thank you. Gladys, I'm in Riyadh. Hi mom. Hi. So huyo demo anang'ara, we wacha mchezo. Ile style ameshuka. Hizo picha napigwa. Wewe uko pale unalala masaa 4 peke yake. Unafanya kazi 20 hours. Alafu unasafisha mtu mwingine pale. Anashuka nywele na wewe ushuki.
Wewe hata una uzi, wewe umenyoa. Wewe umenyoa, mtu ameng'arishwa. Huo alinitumia akaniambia like mama utanianikia. Unajua Yesu ni huwa anaanikanga watu lakini sio kila mtu. Grace Walter anasema nijikute tena nilikuwa mwadhiriwa 2 years bila kitu, nimerudi na akili. Ah, Mungu akubariki, ajaze hiyo akili yako. Sharon anasema God bless you like mom, thank you. Rhoda Kebe anasema hi mami, let's bless the work of your hands abundantly. Amen. So sasa ule msichana akasikia like mama utanianikia, nikamwambia sio kila kitu ninaanikanga kwa mtandao. Mtu ako na makosa ni bwana yako. Bwana yako ndiye ako na makosa. Mmoja anasema the biggest mistake she did ni kutoa watoto kwao. Alitrust mtu alikuwa anamchapa, he never saw her worth when they were together. Guy, mom, we like your encouragement, watching from Jeddah. Mildred Nyaboka anasema watching you from Saudi Dammam. Hi. Sasa unaona akaanza kuniambia like mama utanimuanikia. Amemfuata, amemtafuta. If you have your mama, achia watoto. Mimi niliachia mama yangu watoto and I am very proud of my mother always. Nilimwachanga watoto wangu na mimi nistaki kujua kama wameoga, bora wameshiba. Bora wameshiba na bora unafanya kazi na unatumana hiyo pesa. Sasa wale watoto wake hata kiatu hawana. Watoto hata akiombwa picha ya watoto saa zingine hata hatumiwi kwa sababu watoto wamechapa. Gaidi iko kwa nyumba inakula sweat yako. Wewe ni kama tayari umeshalaniwa. Gaidi iko kwa nyumba inakula sweat yako. Unafanya kazi, wewe unasimama 18 hours, 20 hours. Miguu imefura, ujielewi. Alafu kuna mtu mwingine pale ndani. Unaosha. Ninacheka tu hii kicheko tu ya kukejeli kwa sababu tumeogopa kutumia akili. Uliamua ukaenda. Rispa Nyaboke, hi. Ale Ami Otiba anasema be blessed, thank you for your advice, you are welcome. Lucas Mateba anasema if you have your mom achia watoto. Mama Kinimo anasema huyu anapenda pesa zake si yeye. Hai. Unajua most of the people wakati wako Gulf huwa wanakosa pia wanaanza kufikiria ati unaweza kununua mapenzi na hiyo pesa. If you want peace in Gulf, leave your kids with your mom. Kama ako mwachie. So yule msichana amekuwa na stress, ajui vile ataenda kuchukua watoto. Na the only advice mimi nilimpea kama Lucky Mum, of which pia nitauliza watu wa the Lucky Mum family, you advise on the comment section because I must read. I know she's watching. The good thing I have just alerted her that I'm going live na nitaongelelea story yako, you can learn from the comment section. Nilimwambia awache kutuma pesa. Watu watasema Lucky Mum sasa aache kutuma pesa kwa nini? Violeta anasema mama is the best mommy na kuachia watu pia mimi nimeachia mama, we siwezi tumia mwanaume pesa. Alafu I'm watching from the mom. Thank you we, mimi na bwana heri nikae na my kids pia box kwetu nyumbani. Huyo ni mpenda Ruby anasema hivyo. So nilimwambia aache kutuma pesa. Hii miezi yote 7 8 ametuma pesa, wachane na kutuma pesa. Ule pia ni baba watoto, ni chance yake saizi kushughulikia watoto wake. That is the advice even I'm giving to somebody. Pia anaweza kuwa na hiyo challenge. Huyo ni baba mtoto. Mtasema oh, like mom, sasa baba mtoto na kama hana kitu watoto wangu watasoma aje? Tafuta shule yenye watoto wako wanasoma, ongea na mwalimu mkuu. Tuma pesa kwenda huko kama ni mtoto unataka asome, because tunatakia watoto wetu mazuri. Tuma pesa kwenda shuleni. Wewe utasafisha msichana wa wenyewe ang'are, utakuwa unaparara na hizo uzi ya yenye unafunga funga kichwa ama unyoe. Unatukanwa kila siku, lakini somebody somewhere is smiling. Si hata tayari unaona hiyo ni kazi. Umeshatumana pesa yako, unapigia budget kwa sababu ule mwanaume pia anataka maintain ule bibi. Like hataki aende. Sasa wewe umeparara hapo, wewe unatumika kama jembe. Kamara anasema God bless you like mom. Aha, unasema Debo umeongea akili like what 10 million. Hi like mom, may God bless you. He will protect you and your family too. He shall give you strength and courage to everything you may. May God bless you with more blessings. Amen. Watoto wanazaliwangwa na wazazi wawili.
Kama wewe ni mama umeamua kuchukua responsibility, chukua responsibility. Hakuna mtu anakupiga. Chukua responsibility, full responsibility. Na baba akitaka pia yeye achukue full responsibility. I'm Sophia from Nyamira, now hustling at Kericho, here Nyagacho shop. I'm happy to see you like mom live. Keep it up. May God lift you forever. Sophia Nyanchama. Nyagacho is my place. You just ask where the family of Ongech is. That is our home. You can say hi to them. Florence Nyangasi anasema best option ni mom dear, wanaume wanatumia bibi zao sana. Yaani ukisha kuja Gulf hakuna kitu mwanaume anafanya. Heri uachie mtu yeyote wa familia yenu watoto ili wao wakule. Mom, you spoke my mind. Ache kutuma pesa, the guy akichoka kulisha watoto awarudishe kwenye aliwatoa. Period. Hapo sasa ndio tumeanza kufikiria kama wamama. Unajua kazi ya Gulf is just 24 months, sio permanent. It's 24 months, you are going back home. Na unasema ati like mama, sasa sasa siwezi ongea na watoto. Sasa shida iko wapi? Uongei na watoto. Hakuna kitu utafanya kwa sababu tayari uko hurt. Go, nyamaza ufanye kazi. Nyamaza ufanye kazi so long as kama kitu yote itafanyika kwa watoto utaambiwa. Na si ati upendi watoto wako, you will reach a point utawa explainia what really happened. Bora uwashughulikie shuleni. Unahakikisha hiyo pesa ijafika. Ule mwanaume ako na pikipiki sasa bado unatuma pesa. Hiyo pikipiki ni ananunua chakula, wanunue kanyama wakule na bibi yake, alafu hiyo utatuma ni bibi atashuka na ashone kitenge. Jerry anasema very true. Florence anasema mama Lucky barikiwa sana, elimisha hawa dada zetu wajue la kufanya sio poa. Unajua kama hamkuwa mmeona na mtu officially, hata ukisema utampeleka kotini, wewe umeenda kutafuta pesa, tafuta pesa, elimisha watoto wako na wewe ujiendeleze kiasi. Because sasa umeanza kubeba sasa huyu msichana analea watu wangapi? Watu wanne, watoto wake wawili, bibi anaitwa Kichepsi, Kichepsi, eh? Anachunga Kichepsi na Kichepsi ujue hapa ndio kitakula sana. Wewe una sweat, unalia, uko kwa inbox yangu unanililia, unasema Lucky Mum nimechoka, Lucky Mum nimepigwa, nakwambia vumilia. Lucky Mum nakaa njaa, nakwambia hiyo ndio maisha ya Gulf, wewe ni team strong, umevaa hiyo tag ya team strong, alafu unaosha kichepsi nyumbani. Hasira yangu iko karibu kupanda, lakini sitaki ipande, tuko pamoja. So ule msichana anajua kitu anafanya, but nilimwambia aache kutuma pesa. Kama watoto wake shule zikifunguliwa, atauliza shuleni penye wanasoma kunaenda aje, aongee na mwalimu. Aongee na mwalimu, awapeange simu waongee. Mwezi moja sio mbali saizi, kitambo Januari shule zifunguliwe, atapata namba, ataweza kuongea na watoto wake kwa shule. Juu atasema akiambiwa apeane pesa ya shule, atapeana pesa na lazima apewe namba ya shule. Ahakikishe ni hiyo shule. Then hapo ndio watoto wake ataongea na wao. Juu kuna watu wengine wanasema mtu alikuwa anakupiga unampenda, lakini hakupendi, amesikia unapata pesa. Na acha nikwambie wanaume wenye wako Kenya saa hii wanasema siwezi wao wanawake wenye wako Gulf au watu wenye wanalalanga na Waarabu, siwezi oa mtu kama huyo. Huyo ni bank. Nyinyi mnaitwanga bank. Juu anajua, anasema sasa mtu wa Mwarabu mimi nitampeleka wapi? Acha alale na Waarabu hapo, akikuja mimi yani bora nipe pesa. Wanatubeba ufala. Na hakuna mtu atakwambia kitu kama hiyo. Atakuwa unaona ukijikaza kaza hapo umeoga una dance dance TikTok na uniform. Anaona tu anasema wachana na huyo mtu wa Mwarabu, mimi bora mwisho wa mwezi anitumie ka kitu. Sharon anasema wangu tunakosananga kila siku juu ya pesa. Na huyu mtu wakati ulimwacha nyumbani ni mtu ako physically stable, is not physically challenged in any way. Hata watu wenye wako physically challenged, they are working hard. They are even working smarter than those people wenye wako sawa. Kwani wewe unalea nani? True like mama, wafunguke macho, ni ukweli, tusaidie. Tusaidiane. Wewe wachana, wacha watoto wakae kwa baba yao. Aliamua kuwalea. Wewe si ulibeba 9 months? Kwani wakati ulikuwa unabeba hao watoto 9 months, mulibeba na nani? Si ulibeba peke yako? Kwa nini unasikia vibaya ukiachia huyu na yeye achunge for 2 months? Juu hajaweka kwa tumbo. What about sisi wenye tulibeba kwa tumbo? What about wewe mwenye ulibeba kwa tumbo?
Lazima tuanze kufunguka macho because utaenda utarudi ukiwa umekauka. Ukweli utarudi ukiwa umekauka. Utasikia mwingine anasema, "Oh, utajenga nyumba." Anakujenga nyumba na ameoa bibi mwingine, ameshaanza kufundisha watoto wa mpango wa kando na pesa yako yenye your hard earned money. Huyo msichana ako na stress by the way. Ako na stress mpaka nilimhurumia nikasema hapana. Maybe sio wewe peke yako unakapitia, it is ni watu wengi. Tupo pamoja dada, mie nilieka koma na sibanduki. Ruth. Huyo kijana unatumia pesa ako na wazazi wake. Na huyo kijana unatumia pesa ni mtu ako na mikono, anaweza fanya kazi kama vijana wengine. Kama amemnunulia pikipiki, hata hafai tena kutuma pesa yoyote. Pikipiki italisha watoto, hata pikipiki itasomesha watoto. Watu wanafundisha watu na pikipiki. Sophie anasema very true mama, thank you for advice. Thank you. Mary anasema tuko wengi. Guy, kumbe hakuwa huyo mmoja. Sharon anasema aki like mom, thanks for this topic. You are welcome. Nilisema siwezi achilia kwa sababu huyo demo alitaka nianike huyo msichana, but unajua ya a woman obvious we are our worst enemies, but kuna vitu zingine pia siwezi fanya kwa sababu mwenye ako na makosa ni baba. Alafu mwenye anatuma pesa pia ni mwenye ako na makosa, yeye ako na makosa. Yeye wakati alienda, huyu jamaa alimupiga wakati hakuwa na kitu, hakuwa na lolote. Lakini amepata pesa kidogo, amefikiria tu ati maybe vile nimepata pesa ndio tutapendana. Bado hakutaki, ameoa, anataka umulishe. Watoto wako watazidi kuteseka. Utarudi hapa watu wataanza kusema, "Oh, ulienda Saudi Arabia huku kuja na kitu," na hutaweza kukaa chini uanze kuelezea mtu, "Oh, ilikuwa hivi, ilikuwa vile." So wale mashosho wenzangu wako Gulf. Najua mtu ameshaanza kujamu, sasa unaniita shosho, kwani mimi ni shosho? Haya basi, wewe team strong mwenye uko Gulf, angalia vile unafaa kutumia pesa yako. Wacheni kuparara kwa Mwarabu, mtu mwingine akitumia hiyo pesa yako vizuri. Wewe ni vile tu uko ndani ya nyumba, ngozi yako inakaa nyororo. The moment utatoka kwa hiyo nyumba ya Mwarabu utoke nje, utaparara. Utaparara vibaya sana na utaonekana kama mtu alikuwa majuu. Utashindwa kuchukua watoto wa nini? Utashindwa kuchukua watoto wako uanze kuanza maisha. It will be hard for you. So hii miaka 2 watu waitumie vizuri, watu waitumie vilivyo. So kama we ni mwenye umekuwa ukituma pesa nyumbani, ukiomba picha ya mtoto unaambiwa wako karibu na wewe, be very careful. Mambo ya kutumia kijana wa wenyewe pesa wachana. Kama huyo jamaa sio mgonjwa, hayuko bedridden, aenda akatafute kazi kama wanaume wengine. Ati oh, tangu uende huko Saudi Arabia hata pia mimi uongeange na mimi. Watu wenye wako Saudi Arabia wanapewangwa muda ya kuongea na simu, sio wote wanakuanga na simu kila saa. Kuna mtu anapewa simu saa 12 ya jioni for 1 hour na anarudisha. Wangu alikuwa Katari, tulikuwa tumekaa na yeye for long. Ikafikia time sasa akaniambia nimpee pesa aweke. Kukataa nilikuwa block kali. Pesa jamani. True. Ruth anasema we ni home bank yao, focus for your own kids. Try to save at least itakuboost sehemu. Unachukuliaje hizi kazi ya pikipiki ati ishe na isomeshe country gani? Unajua vile pikipiki ni nyingi Kenya na ni hakuna wateja wanawake. Kumbe kweli akili mlipewa na Mungu bure. Na uwezi tumia kwanza Arabuni si majuu for your information. Okay, Mr. Perfect. Mr. Perfect, it is good so long as you uende hata Tanzania. Bora umepanda kandege, hiyo ni majuu. Majuu tunamaanisha ni majuu. Hata ukipanda kwa mti uruke. Hata ukipanda kwa mti alafu uruke the other side, tayari hiyo ni majuu. Alafu mtu wa pikipiki hiyo sasa ni vile kusema tu hii shule haifundishi. Watu wa pikipiki wanatengeneza pesa wamejijenga. Huwezi niambia mtu mwenye anakaa Nairobi atashindwa kukula na pikipiki. Tuko na mapikipiki na tunajua vile zinafanya. So hiyo mentality yako wewe Mungu alikupatia ya bure, pia jaribu kuifanyia ukarabati. Okay? Sio lazima pikipiki ibebe watu peke yake. Unaweza somba nayo maji. Usifikirie ati sasa kwa hivyo anunuliwe pikipiki akae nayo pale kwa nyumba na bibi na watoto wanahangaika.
Alafu atumiwe na yenye natoka kwa Waarabu. Akili mtu wangu. I think Mr. Perfect unaitwa Sinbad. Sinbad inakufaa. Lida Keruba anasema thanks like mom for this topic. Heri nikufe single badala ya kufurahisha mwanaume huko nje na venye wanatuita ma flamingos. Unaona kama huyu Sinbad inakaa ni victim. Lazima tufunzane leo. Kama wewe uko na home bank yako Gulf itakuwa imefungwa leo. Story mingi wachana nayo. We must face the truth. Ununulie mwanaume pikipiki yako amenunuliwa na wazazi wake, hata wakati mlikuwa na yeye mlikuwa mnapigana hakuwa na pikipiki. Umepigwa ukafunguka macho, umeenda umechapa kazi. Unaosha makamasi, unaosha nyumba za Mwarabu na vyombo, umechoka, umemnunulia pikipiki. Alafu tena aseme hakuna. Si basi angesema tutumieni tu chakula. Akuwe kama watoto wa ndege. Yeye kazi yake ni kufungua tu mdomo. Ni watu wanaogopanga kujituma, wanaume wajitume. Na wale wasichana wenye wanafanya kazi Gulf. Ni aidha ufikirie vizuri juu unaona huyu Sinbad ameongelelea wanaume wengine, kwa hivyo anakuona huko majuu but bado anataka pesa yako na umulishe kwa sababu pikipiki haina pesa. Hapo ni kubaya. So ninajua kuna mtu amehangaika pale kwa kona anasema like mama, kwani unaniongelelea? This is one of us. Anakapitia but hajakatwa mikono. That is the good thing. Na nimemwambia kama uko na relationship mzuri na bosses wako, wewe fanya kazi, nguvu haziwezi isha. At least amefunguka macho akiwa 8 months. Kushinda angekuja kujua baadaye wakati after 2 years imeisha. Ndio unaona mtu anasema si umesikia Grace hapa alisema yeye alifika, yeye ni victim, amesharudi, amechuna masikio. So utakuwa training for 2 years na urudi bure. So let's be careful. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Priscilla anasema acha nibaki mchoyo hadi ile siku. Hapa ni tutumie akili ama tutumike. True. That is it. Either tutumie akili ama tutumike. Tupitishe rule ya kusema baba akiamua kukaa na watoto miaka 2 akae na wao. Wewe weka pesa yako vizuri, lakini usikose kulipia watoto wako school fees tafadhali. Hiyo nayo haitakuwa vizuri. But baba pia atafute chakula. Juu ukisema unanunulia watoto chakula na mwanaume ako pale alafu ameleta namba 2 na unajua namba 2 anakulanga chakula mingi. Hata anapea watoto wako chakula na anasikia kama inamuuma juu tena wewe ndio umenunua. Kuna watu wenye wanafanyanga shopping hapa nasema like mama, hata siko sure kama hata hao watoto wangu watakula hiyo mchele. People are going through hell. Hana tu kama kasema wanapenda mademu wa Gulf juu wanajua wataomoka. Hii nayo ya kuosha kinyesi ya watoto ya Waarabu kwa singi sichezi. Bali sio kurahisi. Hiyo kazi sio kurahisi. Mimi hata sitaki kukumbuka kwa sababu inaumiza roho. Sio kazi rahisi. Hawa watu wanaitwa Team Strong, ile kazi wanafanya unaweza kushtuka. You won't believe. But usipeane pesa yako kwa kufurahisha mtu. Jamaa wa wenyewe umeachana ndio ameendea watoto, watoto wabaki penye uliwaacha. Mimi nilishatumika 1 year but now nimechanuka. Unasikia? Watoto msiache wanaume jamani. Kama uko na mama mzazi mpelekee na mama pesa uwatumie kupitia mama. Exactly. Na hata uwafanyie hata kama ni shopping uwafanyie uwapatie. By the way, ukiwachia mwanaume watoto na uwe unatuma pesa, akioa atakuwa anapenda ule mwanamke ako na yeye. So the moment ule mwanamke ataona tena watoto wako wanachukua attention kutoka kwa bwana yako, sasa amekuwa bwana yake, atawamaliza. Atawamaliza kusema ukweli, na utarudi kama unapiga makofi juu utakuwa bure. Usiachie, unajua watu, unajua ukiacha bwana yako na watu wengine saizi siku hizi wanapenda pipe, hizi mapipe za maji ndio wanapenda zaidi. Akiona hiyo pipe ni mzuri, she will make effort, atamalizana na hao watoto wako. Alafu utarudi uanze vizuri, utarudi tena uanze kutafuta mwanaume tena uanze kuzaa. Sikudanganyi. Pesa yako ndio itakumaliza kwa sababu atasema tu, watoto wanachukua attention yangu na mimi huyo ndio bwana yangu.
Hata kuwa anapenda watu hawapendi watoto wa wenzao. Hakuna. Na kwanza huyo bwana yako atakuwa anakuongea vibaya kwake. Vile wewe ni mtu unalala na maumbwa na hakutaki. Tafadhali achia mtoto watu wenye unaweza amini. Mtu asichukue watoto wako juu anaona umeanza kupata virombeta kidogo. Mzee alee watoto wake, please don't give your mom a burden. Na mzee anakula raha na salary yake alee. Hakuna cha salary hapa, it depends unapenda watoto wako ama uwapendi. Kama mlikosana umefukuzwa. Ukishapata hako kapesa kidogo, kafirombeta kidogo. Mtu ameanza kusema anaweza kaa na watoto, ameoa. So unataka advice gani? Atusiachilie watoto wetu. Watoto wao hawana shida. Watoto hawana shida. That is why I'm insisting kuwa watu wafundishe watoto wao. Mzee alee watoto wao. Mimi hata akiwa na baba watoi hawezi ona pesa yangu. Ndio ninaambia watu, so long as wewe ulibeba 9 months na ameamua kukaa na wao 5 months ama 2 years, akae na wao, kwa sababu pia wewe wakati ulikuwa unabeba kwa tumbo huko unamulilia umwambie nibebe leo, ulibeba peke yako as a mother. So pia akiamua kukaa na wao 2 months, 2 years, akae na wao. Na wewe pia ukikuja ushikie hapo. Kwani shida iko wapi? Kitu ya kwanza, hao wanaume walikuwa wanatunyima pesa, ndio maana tulikamu kutafuta. So pia sisi tujipende, watoto ni wake pia. Exactly. Juu sasa ule msichana amemwambia arudishe watoto nyumbani, amesema hawezi rudisha. Si basi atumie hiyo pikipiki awalishe. Is there harm? Hakuna harm hapo. So nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family together with my friend, ni vizuri alishare hii story, najua itafungua watu macho. Tena kuna watu wengine maybe ulikuwa na bwana yako ukamwacha ushago, wakati ulienda training Nairobi ukapata mwingine mzuri mwenye ameoga huko kwa city. So yeye ndio unatumia pesa. Kama uliacha watoto na bwana yako huko wameparara, umeanza kulisha stranger kwa mtandao, you will cry. Hiyo nayo usisahau, lazima utalia. So ita depend. Ita depend. Wewe hujaenda kutafutia watu pesa huko, ulienda kutafuta juu ulikuwa na shida. Naweza nikwambie shida ni kitu mbaya. The moment hauna, hakuna mtu atakusaidia. Hata ukijaribu kupigia tu mtu simu, akiona namba yako anaona ni kama ni pesa utamuomba. Hata umebarikiwa na hiyo kidogo ya hiyo majuu ya mtu yenye tumesema hiyo majuu. Umepata hiyo kidogo. Sasa umeanza kupeana. Iko, wewe mwenyewe ukuwe finance manager kwa hiyo pesa yako. Control your money. Hiyo kidogo unapata 30,000 itakusaidia huko mbeleni. Unaweza kuwa uko na roho ya kusaidiana saidiana, but itabidi umepunguza kidogo so that ujue utaanzia wapi ukisharudi, kwa sababu tunasisitiza tukisema contract ni 24 months. Usifanye kazi more than 24 months. Fine. Not today. Oh my God. Watu wachie mother-in-laws pesa, anatumia mother-in-laws kijana wake atakiwa akiona watoi. Sio kila mother-in-law anapendanga watoto. Mother-in-law watasema mimi nililea kijana. But kama aona vile utaacha watoto wako kabla hujaenda. Kama ni wakubwa kidogo wapeleke boarding school. At least hiyo pesa itumike shuleni. Kushinda ujue tu ulipeana na hukusaidika. Ni trust my auntie, nikampa my first salary. Baadaye akaniambia hao watoi wake wakimaliza shule watarudisha. I feel bad but nikachanuka bado. Sasa wewe unataka tukulie wapi? Ona Maroko ni victim. Maroko ni victim guy. Kwa hivyo mumejam. Hizi bank lazima zifungwe. Hata banki zenyewe zilitangazwa zitafungwa. Mpaka hizi bank za Gulf pia lazima zifungwe. Wanawake wa Gulf wacha tubaki single kuliko kufurahisha. Watu wengine wamekasirika, lakini lazima tuongee hii topic, it is affecting many people. Mimi naachia mamangu, sio mwanaume. Enyewe huwa unajua mtu anasemanga mimi naachia mamangu. Pia tukumbuke wazazi wetu tukiwaachia watoto. Kuna wengine wameachia wazazi wao watoto na hawajaituma kitu. Juu sasa mtoto ako kwa mama, walishaanza kutumia wale wanaume wenye waliwapata Nairobi. Kuna watu pia wanasema tu mimi nitaachia mamangu. Pia ukiachia mama yako pia jipange, uone watoto wako watakula ama hawatakula. Nimependa hii show sana kwa sababu I'm learning something. Kuna watu nimeukwaza kidogo, basi lazima tuzoee. Lazima tuzoee. Okay?
So thank you so much. I think tutaonana tena. Hii show imenifurahisha lakini ni vile niko busy. Nataka kuwakumbusha kuwa mimi naingia sasa kwa store, nauza mchele na sukari. Na nauza hiyo mchele ya Tanzania grade 1. Namba yangu ni 0727846930. Debra Nyanchoka, that is my number. Ukitaka mchele, we do free delivery countrywide. Utaniambia penye huko. Na usitafute tu mtu yeyote. Hiyo namba ni moja ninatumia na mtu yeyote asikutafute na namba sio hiyo. Na pia tunauza sukari, brown sugar. You tell her to wait. Tell her to wait a little bit. Eh? So ukitaka unaweza make order. Please like mama, wacha hii stuff hapo ndio tunakulia. Maroko ni vizuri ume confess. Like mama, uko na account ngapi ya FB? Niko tu na moja. Hii tunaongea nayo iko na 19, tunaenda 1 what? 190K. Niko na moja. Niko na tu na hii moja. Wale wengine wanafungua accounts au ni wenye wanatumia jina langu. Inakaa jina langu iko na nyota, wanataka wakulie. But ukitaka kufanya biashara na Lucky Mum lazima uhakikishe ni mimi. Okay? So ninauza mchele 5 kg ni 1000, 10 kg ni 2000, 25 kg ni 4K, 50 kg ni 7500 na 100 kg ni 15,500. Sukari naanza ni brown sugar 5 kg 1K. Kuna registration inaendelea ama ni scam? Kuna watu wanadanganya tu wao ni Lucky Mum, wanafanya na USAID registration nini. It is not me. Ile kitu nawaambia kutoka hapa ni mnafaa kusikia. Mimi biashara yangu ni ya mchele na sukari, na kama mtu ako na shida Gulf ananiongelesha, tunamtafutia msaada. Hakuna vitu zingine, hakuna kazi Dubai, hakuna kazi Qatar, hakuna hizo ni vitu zenye watu wana imagine. For me siko hapo. Na nikitaka kitu nitakuja niwaambie hapa hivi kwa space yangu, either TikTok, hapa Facebook ama YouTube. But ukiona sijaongea usifuatilie. Watu wako wengi sana, pages zimetokezea zinaitwa Lucky Mum, over 20 pages. So ukinipata kwa hii na nikipeana namba yangu, weka namba yangu itakusaidia. Because ninajua you might be my customer ama pia unaweza kuwa unahitaji msaada. Na wale wenye wananiona for the first time, mimi kazi yangu nasaidia wale watu wenye wako Gulf countries kwa sababu I was once there na nikavaa hizo viatu. So zile mashida nilipitia mimi siwezi taka watu wengine wapitie. That is why niliamua kuanza hii initiative, at least nifundishe watu wengine wapate hiyo mafundisho. Okay? Walinisumbua mpaka wananipea namba. Au ni wakora. So namba yangu ni hiyo moja, 0727846930. So guys, thank you so much for tuning in. Tuonane kwanza huko sokoni sasa. Thank you.